Oya, mambo vipi? Kwema, ni Teni Winnie Mandi wanasema ni janja la town, #Chaumbea, mpendwa mtazamaji. Na basi leo nimewaletea uhondo, yani nimewaletea udaku, nishakwambia mpendwa mtazamaji. Yani hapa nitakuwa nakuletea udaku bila uzembe, yani udaku bila uvivu. Na kupeleka moja kwa moja mpendwa mtazamaji kwa swala lile la Nicola Traldi na ex wake, ama sasa hivi basi niseme pia bado ni current wake Chantal, ambaye basi pia ilisemekana juzi kati pale tulimuona Eric Omondi akijaribu kumwanika alipo baada ya kumwendea Chantal pale nyumbani kwao akiwa na majeraha kutokana na kichapo ama kipigo ambacho Nicola alikuwa amempa pale. Baada pia mpendwa mtazamaji ya Nicola kukanusha swala lile ama mashtaka yale, leo hii mpendwa mtazamaji, basi ningependa nikujuze kwamba Nicola ameweza basi kuwasilishwa mahakamani kuhusu swala la kumchapa ama basi kumjeruhi Chantal, ambapo sasa hivi mpendwa mtazamaji yuko upande wa Kiambu Law Court, ambapo pale inasemekana yuko tayari kujibu mashtaka dhidi ya kichapo alichompa Chantal. Mpendwa mtazamaji, pia hizi ni video ni video na pia zingine ni picha za kuonyeshana pale Kiambu Law Court, na pia tunamuona kwamba Eric Omondi amejaribu kuzungumzia lile swala. Sitakuwa nazungumzia sana mpendwa mtazamaji, nitakuwa nakuacha mwenyewe uangalie ile video, lakini kwa sasa ningependa ujue kwamba Nicola ameweza kusalimishwa pale mahakamani mpendwa mtazamaji, na pia kuna baadhi ya comment ambazo ziko pale mpendwa mtazamaji, basi utakuwa unazisoma wewe mwenyewe. Na pia namuona pale Wanjiku Stephens akisema kwamba Charlie mrembo lakini ana act kama ako ward Mathare. We, okay, sawa sawa. Basi ndivyo mambo yalivyo hivyo mpendwa mtazamaji. Sasa hivi kwamba kuna ile hukumu iko tayari kufanywa dhidi ya Nicola. Tujue kwamba basi upande wa mahakama utakuwa unachukua sheria ipi kuweza kuhakikisha kwamba Chantal ameweza kutendewa haki. Niite Winnie Mandi ndani ya Chaumbea 254 kwa video hizi na nyinginezo, usije ukaenda mbali mpendwa mtazamaji, manake nina mengi tu ya kukuletea. Gonga notification bell, hakikisha umeweza kusubscribe na pia tuachie comment yako pale, tuambie je, matarajio yako unaona vipi, kunaenda vipi, ama kwa maoni yako ungependa kusema nini dhidi ya lile swala?